Unaendelea kuifuatilia Global TV Online. Asante pia kwa kuwa umesubscribe na kuwa mwanafamilia wa Global TV Online. Ungana na wenzako milioni 1 kwa wewe ambaye hujasubscribe YouTube channel yetu kwa kusubscribe na uweze kuwa moja kati ya watu ambao wanapata update pamoja na information kali kutoka ndani na nje ya Tanzania, zikiwemo za burudani, michezo pamoja na siasa na vitu vingine ambavyo ni update kwako. Lakini leo nipo na mwanangu ambaye yeye ni designer na amevalisha watu wengi sana ikiwemo wasanii kutoka WCB. Ni wapi utawafahamu hapa hapa kupitia Global TV. Lakini kikubwa tu tunakuletea hii hapa kwako ili uweze kumsikia na kipi ambacho anatamani kuongea na wewe. Mimi naitwa Bernard Mpangala, lakini nyuma kamera yupo kamera woman wangu ambaye anafahamika kwa jina la Asha Kabuga ambaye anasababisha mchongo huu hapa ambao unauona. Mambo vipi?
Fresh mzee.
Kama kaa.
Kama kawa, kama kawa.
Sawa, ni kwa jina unakofahamu nani na una issue gani kwa watu ambao wanakuona sasa hivi?
Jina langu maarufu ni Clemo Designer. Mimi nadili sana na suti, kutengeneza suti na nini, suti ambazo za maharusi, watu maarufu wanavaa ya na ngozi zingine, ila sana sana suti.
Sana sana suti.
Yeah.
Sawa. Kwa nini sana sana umebezi huko katika suti? Tunaona kuna design nyingi za nguo, lakini wewe umeenda huko katika suti moja kwa moja.
Unajua huwezi uka unafanya vitu vingi afu ukataka kila mtu akujue kwa kila kitu. Lazima utafute kitu kimoja unique ambacho unakiweza sana. Nimetumia suti kama ndo icon yangu. Ya, ndo hicho kikubwa, lakini vingine navifanya pia vizuri.
Sawa. Clemo Designer umemsikia, mmoja kati ya washikaji ambao wamevalisha wasanii wengi tu, utawafahamu hapa hapa kupitia Global TV. Clemo, sasa harakati zako kabisa za masuala mazima ya designer ulianzia wapi?
Yeah.
Nani ambaye amekuinfluence mpaka ukaingia katika michongo hiyo hapo?
Kwenye interview zangu nyingi huwaga nazungumza hilo kwamba nilianzia tangu utoto, mamangu alikuwa ananisaidia na vitu kama hivyo, na yeye alikuwa anafanya vitu hivi. Kwa hiyo mimi vitu vingi nimevikopi kutoka kwake kwa mama. Kwa hiyo ndio alikuwa anani influence nilipokuwa mtoto. Ila sasa hivi kazi zangu mwenyewe ndo zinani influence.
Sawa. Mpaka sasa hivi watu hawafahamu, wanaona tu Clemo Designer. Kuna wasanii wengi ambao tunaona lakini hatufahamu kwamba huyu kavalishwa na nani, huyu kavalishwa na nani. Itakuwa kuna mtu anahitaji suti fulani, labda akavaa msanii fulani lakini hajui ile suti msanii kaipata wapi na ana access yoyote ya kumpata ule msanii. Wewe kama wewe ulivalisha wasanii gani?
Nimewavalisha wasanii wengi sana, hata mtu ukipitia kwenye page yangu utaona wengi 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 sana. Sio wasanii tu, hata watu maarufu wengine ambao sio wasanii ni wana umaarufu wa vitu vingine. Ya wengi, kwa hiyo nikianza kuwataja hapa nitamaliza list watu kama 1000 2000, lakini baadhi ya wachache katika wengi kuna kina Lavalava kama nilivyokuambia, Ricardo Momo, kina Mwarabu Fighter, kina Adamu Mchomvu, Liomi, wengi wengi sana, kina Mr. Kesho, kina Silko, wengi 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 kweli kweli. Kina Mr. Blue kama ndio ulivyoona. Ya, wengi.
Sawa, WCB umevalisha tu Lavalava pamoja na Ricardo Momo, ukiachana na Mwarabu Fighter ambaye sasa hivi yupo WCB.
Wapo wengine madancers, wapo wengine wafanyakazi pale, wengi wengi. Sasa kwanza kuwataja kila mmoja hapa, interview yote itakuwa tunataja majina tu ya watu.
Okay.
So unajua kama bendi zile za nani za kina Twanga Pepeta nani wanataja majina ya watu.
Sawa, WCB ukizungumzia WCB huachi kumtaja Chibu D.
Yeah.
Simba mwenyewe CEO. Vipi, ushapata mchongo wote wa kumvalisha Diamond?
Bado sijapata, lakini uko kwenye njia.
Okay.
Yeah.
Uko kwenye njia ya kumvalisha.
Nikipata, yeah, nipo kwenye njia, nipo kwenye njia.
Okay, sawa. Kuna video ambazo zilifanyika WCB pale na wewe ulikuwa moja kati ya watu ambao wametia mkono wao au kuwavalisha. Lavalava ni ngoma gani ambayo ulimvalisha, na kama ulivyosema una base katika suti, ni suti gani ambayo tunaiona amevaa Lavalava, wewe ndio ulikuwa mkono wako?
Video bado nazo ambazo hazijatoka, kwa hiyo siwezi nikazizungumzia hapa, lakini baadhi ni ambazo nimezipost utaziona. Kwa mtu akiingia kwenye page yangu ataona nguo ambayo nimemvalisha Lavalava, afu angalia kwenye video fulani vitu vingine ni rahisi tunateleza.
Okay, sawa. Na idea na anakujaga nayo mwenyewe mtu au wewe ndio unakuwa na idea ya kazi hiyo?
Idea mimi huwa nikimwangalia tu mtu najua huyu atapendeza kwenye suti gani au huyu atapendeza kwenye vazi gani ambayo nitamdesignia. Kwa sababu suti ziko za aina nyingi, kuna counter suti, kuna nini. Yaani jinsi unavyocheza nayo ile suti. Ili mradi itwe suti ya designing.
Design yenyewe. Clemo Designer bado tutaendelea kupiga naye story. Clemo, sasa hivi mwaka huu kuna mastaa wengi ambao wengine washatangaza ndoa zao.
Yeah.
Nataka nigusie huo upande ambao wewe sana sana umebezi kuwavalisha, umevalisha Lavalava, Ricardo Momo na watu wengine waliokuwepo WCB kama Mwarabu Fighter. Diamond Platnumz alitangaza kuoa mwaka huu.
Yeah.
Na mwisho Mama Konda alisema kwamba naye mwaka huu lazima aoe. Ukipewa chance ya kumvalisha Diamond kwa muonekano wake ambao unamuona, Amevaa suti za watu wengi sana. Kitu gani special ambacho utakuja nacho wewe ili ukashangaza watu
Unajua nikishakiweka tena kwenye media sasa hivi maana itakuwa sio kipya tena, hata mtu mwingine anaweza akakopi akafanya. Ya kikubwa kwamba mimi nitakaa naye chini, tutaongea na tutafanya kitu kizuri kikubwa ambacho kitakuwa kina utofauti kulingana na yeye mwenyewe alivyo. Najiamini.
kwa muonekano wa Diamond ambavyo unamuona?
Yeah.
Ni suti za aina gani ambazo zinamtoa sana? Kama ulivyosema kuna design nyingi za suti.
Hata zile anazozivaa kwenye picha zake anazoziposti zote zinamtoa, zinamkaa vizuri tu.
Sawa, akakupa hilo shavu akakwambia mtengenezee suti katika harusi yangu, utamtonya kama shilingi ngapi?
Siwezi kuweka hadharani bei, lakini tutakaa chini tutaongea na tutafanya kazi vizuri na najua atanilipa vizuri kwa sababu yeye mtu mkubwa bwana, hawezi akakosa hela ambayo mimi nitamtajia.
Okay. Haya, sawa. Ushaingia katika fani hiyo ya udesigner, na mafanikio ni yapi hasa ambayo umeyapata?
Mafanikio na familia na inaishi vizuri na inakula vizuri ya, na pia jina langu limekuwa kubwa sana sasa hivi mpaka napata email za wasanii wa nje na hata watu wengine pia ambao wana harusi zao nje wanani email wanataka tufanye kazi na tunafanya kazi Kenya, wapi South, napata email za awards nishiriki South Africa, Nigeria, nishatumiwa emails. Ya, mafanikio ni mengi sana, mengi mengi mengi, siwezi kuyaweka wazi yote, lakini mambo yanaenda vizuri.
Sawa, wale wanaosema udesigner ulipi design kama unawaambiaje?
Au itakuwa sofa ni yao, au si unajua wengine wanakopi tu na kupaste vitu vya watu, kwa hiyo unakuta mtu anafanya siku mbili ya tatu na hawezi kuendelea. Lazima kwanza hivi vitu lazima uanzie chini na pia uwe na kipaji.
Okay.
Kabisa.
Sawa, umesema kuna wasanii wa nje wanakucheki. Kwa mfano msanii gani ashaye kukucheki
Kumweka hadharani sio vizuri, si unajua bado sijamvalisha, lakini kuna nguo tayari nishaziandaa na akirudi akifika hapa Tanzania nampa, ndo nitamweka hadharani.
na ulishamvalisha tayari?
Pia nitampost, utaona tu.
Okay.
Kabisa.
Wa nchi gani?
Nigeria.
Nigeria. Sawa. Na huo mchongo mzima ulipata kwa aina gani? Kutokana na kazi zako ambazo unaziona katika IG yako au?
Yeah, kabisa kwenye IG yangu na pia kazi ambazo nafanyia wasanii wasanii wanapost hapo ni marafiki zao, kwa unakuta bwana nani amefanya kwa akienda pale au akiclick, kwa sababu wengi huwa nikifanya kazi huwa pia wanani mention pale. Kwa akiclick pale wanashangaa nimetumiwa email.
Okay. Sawa, kwa kima cha chini wewe suti yako unatengeneza kwa shilingi ngapi?
200,000
200,000. Ndio kima cha chini kabisa.
cha chini.
Okay. Sawa sawa. Sawa, umemsikia Clemo Designer, vingi amevizungumza, amevalisha watu wengi sana ikiwemo wasanii wakubwa kama ukimzungumzia Lavalava, amemvalisha meneja Ricardo Momo, Mwarabu Fighter na wasanii wengine ambao yeye design kama ameamua watie kapuni, lakini yupo katika process za kuwavalisha na amepokea ushiriki katika tuzo za madesigner. Kwa hiyo tutegemee mengi tu kutoka Tanzania, kikubwa tu ni support yako ili aweze kufika kule ambapo anatamani kufika na kuipeperusha bendera yetu katika masuala mazima ya fashion. Is it?
Yeah, kabisa.
Utofauti wa designer pamoja na mtu ambaye anavalisha watu unakuwa wapi?
Stylist. Kama Q-boy sema, uliza swali hilo kama Q-boy ni stylist.
Kwa hiyo Q-boy ni nani? Stylist.
Yeah.
Yeah, design.
Yeah, design yeye ni stylist kwamba yeye anamwangalia mtu, ana connect nguo, anaweza kaenda akachukua nguo kwenye duka fulani, akaziconnect akamvalisha mtu, au anaweza kaangalia kazi ya designer fulani, akaichukua ile akampeleka.
Sawa, Q-boy alikuwa akimvalisha sana Diamond, na hivyo ndio tulikuwa tunaona na wasanii baadhi wa WCB. Kutoka kwa Q-boy WCB, unahisi ule stylist wake kama unavyosema umepungua? Kwa sababu hatumuoni kabisa sasa hivi. Na wewe ukiwa moja kati ya designer mpo katika category moja hiyo, unahisi umepungua?
Haujapungua, sema hana mtu wa kufanya naye kazi. Ila haujapungua. Na siwezi kumuongelea zaidi anatumia nini kwenye kumstylist mtu. Lakini mimi naona hujapungua, ni kwamba tu afanye kazi na Diamond kwa apate sana ile platform ya kutangaza sana na Diamond. Ila na imani kwamba anafanya vizuri huko aliko.
Okay. Sawa sawa, cha mwisho cha kumalizia kwa mafans wa Clemo Designer, lakini tunakupata vipi ikiwa kama mimi nataka kuoa sasa hivi mwaka huu, nakupata vipi sasa?
Instagram, Twitter na mitandao mingine, Facebook na wapi wapi, kote napatikana kama Clemo Designer. Yaani ukiandika tu CLEMOO Designer unanipata pale. Pia kuna namba zangu za simu. Kwa hiyo ukiklik tu pale, hata maana pale kwenye Instagram ukinani tu inapiga yenye simu. Kwa hiyo ukinipigia tunakupata, tunaongea, tunafanya kazi.
Okay. Sawa sawa.
Kabisa.
Na Twitter hauna Twitter wewe?
Twitter nayo ni hivyo hivyo, ni social media zote na hata WhatsApp wote kote unanipata Clemo Designer.
Okay. Sawa sawa, asante sana.
Asante.
Clemo Designer, moja kati ya madesigner ambao kibongobongo wana jina kubwa sana na wanazidi kupasua katika anga za East Africa na kwenda huko kwa wenzetu ili kutangaza Tanzania na kutangaza madesigner wa Tanzania. So mzigo kama ulivyomsikia, na mizigo mingi ikiwemo suti ndo amebezi huko sana sana. Haufanyi issue zingine?
Nafanya issue zingine pia, nafanya issue nyingi, nafanya hata nafanya costume designing za video.
Okay.
Video ya Mariam Samu Ukweli uliona ile Milele alioitoa mwishoni, ile alinigharamikia nikaenda Arusha nikaidesign ile video, ndio imetoka vile nzuri. Video Mr. Kesho anayo. Kuna Mr. Blue alinicheki, kuna video yake sema niko muda sina, nilikuwa nimebanwa kidogo.
Tulikuwa tukipiga story na Clemo Designer na kama ulivyomsikia amevalisha maharusi wengi sana ambao walitokelezea of course, lakini ukiachana na hapo wasanii wa WCB ikiwemo Lavalava, meneja Ricardo Momo pamoja na Mwarabu Fighter pia kama unavyomuona vile muonekano wake. Mshikaji ndo amehusika Clemo Designer. So mcheki kwa IG yake, na maanisha Instagram account, ili muweze kufanya biashara na ili biashara yako iweze kwenda vizuri au utokelezee vizuri katika muonekano wako wa kila siku. Mimi naitwa Bernard Mpangala, lakini nyuma ya kamera yupo cameraman wangu ambaye anaitwa Asha Kabuga. Asante sana, naendelea kuitazama Global TV Online.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.